You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Manake Kenya imeshachukua mkondo mpya na tumekubaliana nayo kwamba ukabila tena imeisha. Sijui kama wataregesha, lakini naona inaisha, na kama inaisha ni vizuri, lakini tukubaliane na matokeo. Matokeo yakitokezea, kama ni positive wacha iwe positive, kama negative iwe negative, huwezi badilisha hapo. Nikumaanisha hivi, ninasema nikimaanisha kwamba Mheshimiwa Ruto, Wakenya uliwaahidi na ahadi ni deni. Hii deni bado itakuandama. Si kwamba ati sasa hii umeangusha bill deni imeisha. Ni wa vijana wanataka kazi, wanataka mambo yao yawaendee kama vile wengine maisha yao yanaendea. Maana hao walio fight hapa ni waliopigania hii Kenya kama wengine, na wanataka kuona matunda ya hii Kenya. Kwa hivyo wa vijana ndio wamekuwa majority, wamekuwa wengi, ndio maana unaona ulipowaahidi wakuona ahadi zao zinaenda kwao, ndio maana uliona vijana barabarani. Afadhali ungekuwa unazungumzia mambo mengine. Sasa hao vijana wamekuja na system tofauti. Ile kitu ningekuomba wa Ruto, kama wewe uko msharp, na tunakuona kweli wewe ni msharp, lakini usharp wenyewe kuna mahali unateleza. Hao wananchi wa chini bwana, nikilifaa kwa bwana Moi, Moi alisema mtanikumbuka na tutamkumbuka kweli. Mahali alipo ameenda, kitu tutamkumbuka. Kwa sababu gani? Moi alijua kula na kipofu, na kipofu wa kwanza ni maskini, wale watu wa chini. Watu wa chini hawa ungedili na wao proper, mambo yao yaende. Sasa bakia na madip state kule, pambana nao. Sasa tutaki kujua kama mnafanyana nini nini kule juu. Hapa chini ungeangalia watu wa chini, mambo ya elimu, mambo ya security, mambo ya afya. Hakuna siku mwananchi wa chini angekujia wewe. Sipokuwa shida ni moja, umetujumulisha sote, umetoka katika gora moja. Maskini na matajiri umetoka katika group moja. Huyu wa kawaida hana hata ATM ya kwenda kutoa kitu kule, hana chochote. Na ule ambao unakutanisha na wale ni wale wamepora nchi ya Kenya ya hawa watu wa chini wanyonge. Sasa hao ambao walikuwa kwa juu ungedili na wao ingekuwa sawa. Leo haungefuatwa, lakini mahali ulikosea, watu wa chini umewasahau ukajumlisha na madip state kule. Sasa watakaje kupali pamoja? Hakuna siku simba inakaa na ng'ombe hapo, watakula tu mmoja atakula mwingine. Sasa inakuwa ni vizuri Bwana Ruto, ushaona makosa, ushatupilia mbali bill na bado Wakenya wanakuambia wewe nyumbani. Sasa mali imefikia, utajinasua namna gani? Sasa hii umekubali kila kitu. Juzi umesema mimi nitaondoa kila kitu vile vijana wanavyosema, ambapo nikiangalia ni ngumu wewe kuondoa kila kitu kwa saa hii. Sasa njia iliyobakia ni nini kusema kweli? Unajua nchi mali imeingia, kuna madhambi nyingi imeingia kwa Kenya na kuna mali ya mmesahau nyinyi kama viongozi. Nchi yetu ya Kenya, okay, tuwe na maufisadi, tuwe na manjaa, tuwe na mashida, kuna kitu inaitwa Mwenyezi Mungu ambaye hutamstop huyo Mungu. Shida ya Kenya mali imeingia, imeingia laana tayari. Laana ilikuweko, lakini laana yenyewe imepasishwa kuwa itumike. Hakuna kitu nyingine. Nimeona mambo yanabadilikia hii serikali saizi, kukubali ushoga pia ni jambo ya laana kubwa. Wanaokubali ushoga hii hapa ni wa viongozi ambao kwa dini. Ungekataa hiyo kitu kabisa. Uhuru wenyewe yasemekana ni mlevi, amelewa, lakini alikataa hii maneno. Alisema bana mila na desturi, alikumbuka mila na desturi. Lakini sasa mbona hii mambo inaenda ndivyo sivyo? Tuache kufuata mambo ya wazungu na mila ya wazungu. Wazungu wengi hawana dini. Hata wanataka kujua Mungu anawekaje mtu hai, hayo haya angejua hiyo hata angeweka, lakini ameshindwa na hiyo peke yake. Kwa hivyo ningesema Bwana Ruto, mali imefikia. Wakenya wale wale walioahidi ndio wamekisha kuregelea. Sasa uone vile watapata hii kazi kwa hii muda mchache ambao wanangojea, ambapo sijui kama utaweza, sababu lengo yao wanasema wapatie kazi ama ile muda wanaopatia kama ni wiki 2 ni mwezi, ubadilishe vitu yote, na ambao unaona ni ngumu. Sasa hata ukirudia wale watu ambao unaambia utawabadilisha ni wale waliwazawadi kazi. Sasa na wao pia watajiuliza mara mbili mara tatu, huyu alitupatia kazi, sisi ndio tulimweka kwa rais, itakuwaje? Sasa unaona nikija kwa pande kama Mount Kenya wanasema wako na numbers. Ile numbers wako nayo sawa, tumekubali. Wakenya wengine wanasema wewe ndio uliwapatia serikali, hao ndio walikupatia serikali, wewe ni kura nyingi. Na ndio maana mkaweka hiyo share, hii share ikakuja hata kwa gazeti ilikuwa kwamba kabila mbili ndio walipata share kwa serikali kubwa, kutangulia Mount Kenya, na ilikuwa gazeti, sisi mambo ya propaganda kwa gazeti kwamba wanaopata shares kubwa hii Kenya ni kabila mbili, Mount Kenya na Rift Valley. Sasa ninajiuliza kwani imekuwaje wale wenye shares tena ndio wanakuregelea ama ni nini? Maana si Wakenya tumekaa kando, hatujui kunaendelea nini. Tukiangalia wale wengi, viti vingi imetoka Mount Kenya, umewafadhili, umeweka sawa, lakini shida bado iko kule zaidi kushinda Wakenya nyingine. Tatizo iko wapi?
Nafikiri mpangilio ya kazi ya serikali ndio ilikuwa imekuletea shida. Saizi kama umeamua kurudi katika serikali, umeamua kurekebisha na Wakenya watakuruhusu, basi wao rekebisha hivi vitu. Kama utavunja kabineti zote, weka sura ya taifa ndio utasurvive. Usiweke watu ambao kwamba uliwafadhili Kenya, hii Kenya wawe ni watu ambao kwamba ni sura ya Kenya, isiwe kama ile mambo ya Gachagua kusema hii ni kampuni. Hii Kenya si kampuni, hii Kenya ni kila mmoja. Hii watoto unaona ama watu unaona ni viongozi wale Mau Mau na wengine waliopigania nchi ndio wana survive mpaka saizi. Kenya ni ya watu wote. Ningesema Ruto, kubali matakwa ya wananchi. Ikiwa umeona utakubali ku resign, resign kwa roho safi, kwa sababu ni matakwa ya wananchi wamefikia mahali wamefikia. Na kama umeamua kufuata serikali vile inavyokuwa, umekuruhusu kaa pale, badilisha hiyo sekta yote usurvive, ndio mambo yatakuwa mbele. Kwa hivyo Wakenya wataamua vile ilikuwa wameanza, wataamua watakuwa na magani. Asanteni.